Pokea kongole zangu za dhati kwako msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na Radio Mshirika, Radio Mbiu sauti ya Faraja, kutokea maeneo ya Bunena pale mkoani Kagera. Karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Roho Mtakatifu na Kanisa, kipindi kinachotayarishwa na kuletwa kwako naye Askofu Mkuu Mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Mwasham Josephat Louis Lebulu. Msikilizaji, siku ya leo Askofu Mkuu Mstaafu anakwenda basi kutupitisha katika mada ile ya Yesu anaturithisha Roho wake, yani Roho Mtakatifu. Nitarudia, siku ya leo Askofu Mkuu Mstaafu Josephat Louis Lebulu, msikilizaji, katika kipindi chetu cha Roho Mtakatifu na Kanisa anakwenda kutupitisha katika mada ile ya Yesu anaturithisha Roho wake, yani Roho Mtakatifu. Ninayekualika katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo naitwa Eric Pasco Jr, na kusi basi msikilizaji tujumuike kwa pamoja hadi pale tamati. Wasaa huu msikilizaji, basi moja kwa moja ninamwalika Askofu Mkuu Mstaafu Josephat Louis Lebulu Mosi atufungulie kipindi chetu kwa sala, na kisha basi msikilizaji, kama nilivyokujuza katika mada yetu kwa siku hii ya leo, atakwenda moja kwa moja kutupatia mafundisho yale. Baba Askofu Mkuu Mstaafu Josephat Louis Lebulu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mpendwa mtangazaji, habari za studio?
Njema kabisa, habari ya hapo Jimbo Kuu Katoliki la Arusha?
Salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana baba Mosi, utufungulie kipindi chetu kwa sala na kisha basi nikualike katika mafundisho yale kwa siku hii ya leo.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na wa radio wa shirika Radio Mbiu Faraja, Mbiu ya Faraja mkoani Kagera. Ni mimi tena Askofu Mkuu Mstaafu Josephat Louis Lebulu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninaye kukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha Roho Mtakatifu na Kanisa. Tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba muumba wetu, nawe Yesu Kristo Bwana na Mwokozi na mkombozi wetu, katika umoja na Roho Mtakatifu tunajiweka mbele yako, e Utatu Mtakatifu, sisi tulio washiriki wa kipindi hiki kizuri cha Roho Mtakatifu na Kanisa. Tunajua uko ndani yetu sisi tunaoshiriki kipindi hiki, na vile vile tunakushukuru kwa uwepo wako na utendaji wako katika nafsi tatu, na pia kwa utendaji ulio mzuri wa kanisa unaotokana na kazi hii njema ya Roho Mtakatifu. Utujalie basi neema na baraka zako ili tuweze kuzama na hatua kwa hatua tuweze kujengeka katika fikra, hisia, kauli, matendo na maisha yake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Mambo hayo ambayo ndiyo roho yake anayopenda kuturithisha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na wa radio wa shirika Radio Mbiu ya Faraja mkoani Kagera, tuko sasa katika hatua ya tano katika mchakato ambao kila anayetaka kuongozwa na Roho Mtakatifu anapaswa kuupitia. Ama kusema kweli, mpendwa msikilizaji, sitachoka kusisitiza kwamba kwa yeyote anayetaka kuongozwa na Roho Mtakatifu hana budi kupitia mchakato wenye hatua 8.
Mpaka sasa nimeambatana nanyi ndugu zangu washiriki wa kipindi hiki katika kupiga hatua tano. Tumefika ya tano. Ya kwanza si lazima nirudie, bila tu kwamba Mungu anipenda nilivyo na anataka nijue hilo na niitikie upendo wake kwa moyo wa shukrani, moyo wa sifa na kumwabudu. Alafu hatua ya pili tumepita haraka haraka, nikubali na nikiri na nithamini kwamba Yesu Kristo mwenyewe ndiye Mwokozi. Yeye ndiye anayeniokoa kutoka katika maeneo ya dhambi zangu binafsi, dhambi zinazotokana na watu wengine. Yeye ambaye ananiokoa kutokana na athari za nguvu za giza, na yule ambaye ananitoa katika utumwa wenyewe wa hofu za kifo. Hiyo ilikuwa hatua ya pili, na hatua ya tatu ni pale ambapo mimi mwenyewe nakubali tena nakiri na kuthamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Hatuna sababu ya kurudi na kuongea mengine hapo. Tukapiga na hatua ya nne katika vipindi vyetu, tukafikia mahali ambapo tumesema mtu anayetaka kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa kweli hana budi kukubali, kukiri na kuthamini kwamba yeye ni mwanafunzi wake Yesu Kristo. Hayo tuliyaongelea vizuri, ndiyo hatua ya nne. Alafu katika kipindi kilichopita tulikuwa tumeingia hatua ya tano, na tukasema sehemu ya kwanza ya kituo ya hatua hii ni kwamba Yesu Kristo mwenyewe amejaa Roho Mtakatifu. Na katika somo la leo tukiwa katika hatua hiyo hiyo ya tano, tunaingia kutambua kwamba yeye Yesu Kristo aliyejaa Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatupitishia huyu Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji, kwa kipindi chetu hiki cha leo, ningependa kwa marudio kidogo tu ya kipindi kilichopita tujue kwamba huyu Roho Mtakatifu aliyejaa na kufurika katika nafsi ya Yesu, yaani upendo wake Mungu Baba na Mungu Baba kwa Mwana na upendo wake Mwana na kwa Baba, huyu Roho Mtakatifu ndio huo upendo unapita katika hatua za historia yetu nzima ya uokovu. Sitapenda kwa leo kuongea jinsi huyu Roho wa Yesu alivyofanya kazi kabla ya uumbaji au wakati wa uumbaji au katika Agano la Kale. Hiyo itahitaji mambo mengi kidogo, bali nitaingia moja kwa moja juu ya huyu Roho Mtakatifu katika sehemu hii ya nne, ambapo Roho Mtakatifu, Roho wake Yesu Kristo anawekwa kwetu katika Agano Jipya. Tumeambiwa na tunaambiwa vizuri katika Injili ya Yohana sura ya kwanza, neno wa Mungu akatwaa mwili na akakaa kwetu. Ninapenda nianzie hapo kwamba huyu Roho wa Yesu ambaye Yesu amependa kummimina kwetu, kazi yake katika Agano Jipya inafanyika katika hii safari yake ya pamoja na wanafunzi wake hapa duniani. Alipochagua wanafunzi wake, akaanza kuwafundisha na kuwalea. Yesu Kristo alikuwa anapitisha roho yake kwa kujaribu kuwafanya wao wawe na fikra zile zile alizonazo, waweze kuonja hisia zake, waweze kuwa na kauli zake, waweze vile vile Kuwa tayari kutenda kama yeye anavyotenda na waishi kama yeye anavyoishi. Sisi tunafahamika, wapendwa wasikilizaji, kwamba tu wafuasi wake Yesu Kristo. Lakini tukiangalia maandiko matakatifu, hasa katika wosia wake Yesu Kristo wa wanafunzi wake, katika Injili ya Yohana sura ile ya 16 hasa aya ya 7, na hapa kwa kweli ningependa kupasoma. Ni hivi, Yesu anatuambia kwenye wosia wake, aliwaambia wanafunzi wake ambao walitamani abaki tu awe pamoja nao, akawaambia, lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hatakuja kwenu, lakini nikienda basi nitamtuma kwenu. Yaani Yesu Kristo amefanya kila njia kupitisha ile roho yake, yaani namna yake ya kufikiri, namna yake ya kujihisi, namna yake ya kunena, namna yake ya kutenda, amejaribu kuipitisha kwa wanafunzi, lakini kwa miaka yote mitatu hawakuelewa. Na baada ya karamu ya mwisho aliwapa wosia wake. Na wosia huo umegawanyika katika sehemu tatu. Sina sababu ya kurudia na kuanza kuelekeza kinaganaga ni nini. Tunajua wosia maana yake nini. Tusome tu sehemu hii ambayo nimeisoma sasa hivi, sura ya 16 aya ya 17, Yohane anasema, lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hata kuja kwenu. Alafu anaendelea, lakini nikienda basi nitamtuma kwenu. Hii ni Yohane sura ya 16 aya ya 7. Halafu anaendelea katika aya ya 12 na 15 sura hiyo hiyo ya 16, anasema, lakini atakapokuja huyu Roho wa ukweli atawaongoza kwenye ukweli wote, maana hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe, bali atasema atakayo yasikia na kuwajulisheni yatakayokuja. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atawajulisheni yale atakayopata kutoka kwangu. Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu. Ndiyo maana nimesema kwamba huyu Roho atawajulisheni yale atakayoyapata kutoka kwangu. Yaani sio kusema kwamba Yesu alishindwa kupitisha kikamilifu roho yake kwa wanafunzi wake, lakini uelewa wao ulikuwa mdogo mno na haingeliwezekana bila mwangaza wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana mpendwa msikilizaji, yeye alipokuwa anaondoka, huyu Yesu Kristo aliposulubiwa pale msalabani na alipokuwa anakufa, kama alivyotuambia huyu mtakatifu kama anavyotuambia huyu mtakatifu Yohane, Yesu alipokwisha kuipokea ile siki pale msalabani, akasema yametimia. Kisha akainamisha kichwa, akaisalimu roho yake. Pendwa msikilizaji, mimi pamoja na wengine Tumeona kifo chake Yesu Kristo kama kifo cha mtu mwingine yoyote. Kumbe sivyo. Kule kuinamisha kichwa kwake Yesu Kristo na aliposema yametimia na kuisalimu roho yake, ina maana ameturithisha ile roho yake. Yesu ametupa, mpendwa msikilizaji, roho wake. Na tunaposikia hiyo na alivyosema katika wosia wake, ni dhahiri kwamba Yesu ameturithisha roho yake. Yaani sisi ni warithi wa roho yake Kristo. Yaani anapoisalimu ni kwamba ametuachia. Na tunaposema anatuachia sisi kama zawadi yetu, anatuachia sisi kama urithi wetu, anatuachia nini? Anatuachia namna yake ya kufikiri, anatuachia namna yake ya kujihisi, anatuachia namna yake ya kusema na kauli zake, anatuachia namna yake ya kutenda, anatuachia namna yake ya kuishi. Yaani maisha yake na nafsi yake na kila kitu alichotenda ndio urithi anaoupitisha kwetu. Ameisalimu roho yake, maana yake Kristo anatupa roho yake, anatupa sisi ambao ni wafuasi wake, ili tuweze kumwelewa na kuelewa mpango wake Mungu katika maisha yetu. Lakini mpendwa msikilizaji, mtu anaweza akapewa urithi mkubwa bado akafa maskini. Na kwa kweli mimi naona afadhali tu niliseme hili. Si wengi wetu tunaotambua kwamba tumepata urithi wa hali ya juu namna hii. Mtu anaweza kuwa na urithi, baba yake amemwachia urithi akaunti kubwa, bilioni na zaidi kwenye benki, na wala asijue kwamba baba yake amemwachia huo urithi. Yaani hayo ambayo Kristo ametuachia sisi ni makubwa na ni ya ajabu. Ila mimi nina wasiwasi, na wapendwa wasikilizaji, labda niyaseme tu wasiwasi wangu mkubwa. Ukiangalia kanisa letu, ukitembea jimbo hadi jimbo, ukiendelea parokia hadi parokia, ukienda kwenye vigango vyetu, kwenye vituo vyetu, unatambua kwamba ni wachache wanaotambua kwamba ni warithi wa roho ya Yesu. Maana yake ni warithi wake Roho Mtakatifu. Kwa nini inakuwa vigumu hivyo? Labda mpendwa wa msikilizaji, tutafakari pamoja. Mimi naona kuna sababu tano, lakini nitaanza na moja. Kwa nini hatutambui? Hata wewe hata mimi, inawezekana hapo tulipo tunasikiliza kweli, lakini kutambua kwamba tuna hazina kubwa ambayo Kristo ametupa, yaani roho yake, Roho Mtakatifu ambaye ametuachia sisi alipokufa pale msalabani, sio rahisi kutambua. Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza kabisa ni kutojua. Hakuna kitu kilicho kibovu na kibaya kama kukosa maarifa. Niseme kwa kweli ujinga. Ujinga, lakini sio vizuri labda kusema ujinga, niseme kukosa maarifa, kama Nabii Hosea katika kitabu chake sura ya 4 aya ya 6 anavyosema, watu wangu, Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hapa Naona ndiyo sababu. Je, ndugu mpendwa, katika sababu hii ya kutojua, ni wangapi kati yetu na katika mafundisho yetu tunasisitiza juu ya hazina hii kubwa ambayo Yesu ametuachia, yaani roho yake? Wengine tunatambua labda, au wangapi wanakiri au kuthamini hata hilo. Kati yako na wengine, nyumbani kwako, katika kazi yako, popote pale ulipo, na hata saa hii katika nyumba yako, namna yako ya kuishi, namna yako ya kufikiri, namna yako ya kunena, namna yako ya kutenda inatambua huu urithi mkubwa ulioupokea? Je, mtu angekuambia kwamba una urithi wa milioni 500 katika benki au bilioni, ungefanyaje? Hakika yake ni kwamba ningelitafuta kama ni mimi mpaka niipate. Basi afadhali tujue. Nami nakwambia katika kipindi chetu hiki cha Roho Mtakatifu hatuna budi kutambua kwamba kuna urithi mkubwa zaidi katika fikra, hisia, kauli, utendaji na maisha yake Yesu katika maisha yetu. Hiyo ni hazina iliyo kubwa kabisa. Inatubidi tuondoe huo ujinga, tupate maarifa kwa kusoma, kutafakari na kusali ili tuweze kuitambua hazina hiyo. Sababu ya pili, mara nyingine tunasema kwa nini watu hawahangaiki? Kwa nini watu hawahangaiki kujua hii hazina kubwa ambayo Yesu Kristo ametupa? Mimi sijui kama wengine wanafikiri nini. Ya pili ni uvivu. Uvivu. Uvivu kweli ni shina la dhambi, ni mzizi wa dhambi mmojawapo. Lakini uvivu nao una yake. Badala ya mtu kuchukua hatua kusema labda nifuatilie sasa hivi nianze kuutafuta huu urithi wangu, mtu anabaki akisema hebu nitaangalia tena, nitaangalia huko kesho, labda weekend hii, labda nitajaribu, labda baada ya mavuno, labda baada ya kuuza bidhaa zangu. Badala ya kufikiri kwamba kitu hiki ni cha msingi na cha muhimu, tutambue kwamba Yesu Kristo ameturithisha Roho wake Mtakatifu. Tunaweza kusema kesho, kesho, kesho ikawa ya manyani. Maana nyani aliamua kujenga nyumba aliponyeshewa na mvua, akaona taabu kweli, akasema kesho nitajenga. Kesho yake kulipopambazuka, akaendelea na tabia yake ya kuenda kula matunda huko huko. Jioni mvua ikamnyeshea, akasema kesho nitajenga nyumba. Vivyo hivyo miaka na miaka. Sidhani mpendwa msikilizaji umeshaona nyani ambaye amejenga nyumba. Hivyo nasi tusipoangalia na kutambua hii hazina ambayo tumeipata kabisa kwa kuondoa uvivu na kuamka mara moja kwenda kuanza kuifuatilia, hakika yake ni kwamba tutapoteza wala hatutafaidika na hiyo hazina, yaani roho yake Yesu Kristo. Na ya tatu, mtu anaweza asione hazina hii kwa kukataa ukweli. Wengi wetu tunaweza kusema nani huyu anasema kila siku, kwani angesema nini zaidi juu ya Roho Mtakatifu? Anatusumbua kila siku Roho Mtakatifu, wala hata kuelewa hatuelewi sawa sawa. Mtu anaweza akasema hivyo rohoni mwake, anakataa moja kwa moja, akubali ukweli. Akili yetu mara nyingi haijaelewa bado habari ya Roho Mtakatifu, hii hazina ambayo tumerithishwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Yako mambo mengi ya kimungu ambayo hatuwezi kuyatambua kwa akili yetu ya kibinadamu. Tunahitaji kuwa na imani na kumwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie imani ili tuweze kuona ukweli na kumtambua Roho Mtakatifu, uwepo wake na utendaji wake katika maisha yetu. Hii ni ya tatu. Ya kwanza nimesema ni kwamba hatuoni kwa sababu labda basi mtu hajui, kwa hivyo lazima tupate maarifa. Mtu anaweza kukataa kwa sababu ya uvivu, basi tuanze kufanya kazi, au mtu anayekataa kwa sababu ya kutokubali ukweli. Na ya nne ambayo inatusumbua mara nyingi hata tusichukue hatua kumfuata Yesu Kristo, kupokea hii zawadi ya Roho wake ambayo ameturithisha, ni hii kwamba wengine huhalalisha mambo mno kwa urahisi. Wengi wetu huhalalisha mambo kwa urahisi. Mtu anaweza kusema, nimesikia huyu jamaa leo, nitasikiliza tena siku ingine. Kama wale Wagiriki walivyomwambia Paulo, huyu msema maneno alipoongea habari ya ufufuko wa Bwana anasema, huyu mpiga maneno, hebu tutamsikia tena. Inawezekana mtu akachukua hali ya namna hiyo. Mtu mwingine unaweza, kwa mfano, unamwambia athari mbaya ya dhambi, akakujibu, hata Mungu anajua kwamba sisi ni wadhaifu. Ndio kuhalalisha mambo huko. Alafu mwingine anaweza kusema, sijasoma, sina kisomo cha teolojia, siwezi kujua habari za Roho Mtakatifu. Ni kuhalalisha huko. Au mwingine anaweza kusema, hata huyu naye kwani ana kazi nyingine, kazi yake si kuongea, basi na aongee. Hiyo ni namna ya kuhalalisha mambo, kutoyafanya yakawa na uzito. Kwa hivi tutapokeaje hii zawadi, huu urithi wa Roho yake Yesu Kristo, endapo tutahalalisha mambo na kusema yapite tu hivyo hivyo? Na ya nne ambayo mara nyingi inatuzuia tusiweze kabisa kuthamini urithi ambao Yesu anatupatia, urithi wa Roho yake, ni mtu ambaye anajua ukweli, anajua huo ndio ukweli, lakini hataki kufuata, anaamua kwamba sitaki, sitaki namna yake Yesu ya kufikiri inaniuzi, sitaki hiyo namna ya Yesu ya kujihisi, hiyo inaniuzi, sitaki hata misimamo yake, siwezi kuifuata, sipendi hata matendo yake na hata maisha yake yanakuwa chukizo kwangu. Inaweza ikatokea mtu akawa na hali kama hiyo. Ni hapo mimi nasema ni kwamba, mpendwa msikilizaji, kama mtu anafanya hivyo ni kana kwamba anamwambia Mungu, nenda zako na baraka zako sizitaki. Hapo ina maana kwamba nitapoteza mengi, sitapata mwongozo, siwezi kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha yangu yakiwa magumu, nitamlaumu nani? Hakuna wa kulaumiwa ila mimi mwenyewe. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na radio wa shirika Radio Mbiu ya Faraja mkoani Kagera, ninamshukuru Mungu kwa zawadi hii ambayo Yesu Kristo ameturithisha. Inatubidi sasa tuipokee. Nami katika hatua hii ya tano, licha kwamba Yesu mwenyewe amejawa Roho Mtakatifu, anatupa fursa sasa ya kuipokea, yani tuupokee urithi wetu anaotupa. Yesu alipokufa hakutoa roho yake kwa mitume tu au kwa wafuasi wake waliokuwa karibu tu wakati ule.
bali alitoa kwa watu wote. Kwa hivyo kama tunavyosikia kutoka kwa nabii Yoeli, maneno yake ni ya kweli kabisa kwangu mimi leo na kwako msikilizaji. Huyu Yoeli ambaye anasema kisha hapo baadaye, yani anasema wakati huo utakapofika, Kristo atakapokuwa ameisalimu roho yake, ile roho sasa ndiyo inayomiminwa. Na maneno yake ndiyo haya, Yoeli 2 sura ya 2 aya ya 28, nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, yani binadamu wote. Hivyo ile roho yake Kristo ilipotoka katika mwili wake ikamiminwa kwa binadamu wote. Hapo nabii Yoeli anaendelea, watoto wenu wa kike na wa kiume watatabiri. Halafu anaendelea, wazee wenu wataota ndoto. Na anaendelea, na vijana wenu wataona maono. Hata juu ya watumishi wa kiume na wa kike nitaimimina roho yangu wakati huo. Mpendwa msikilizaji, Yesu Kristo ameitoa roho yake kwetu sisi sote. Hicho inaonekana ni kitu cha kawaida, lakini ameitoa, na alipoitoa ile roho yake amenipatia mimi, amekupatia wewe, na amempatia kila mtu katika ulimwengu bila ubaguzi wa aina yoyote ile. Na yote yametimia kikamilifu siku ile ya Pentekoste. Siku ile ya Pentekoste ndipo roho yule ambaye Yesu alimtoa msalabani, huyo alipomiminwa kwanza juu ya watu wale 120 waliokuwa katika kile chumba cha juu, ni mitume, Mama Bikira Maria na wengine. Alafu kama tunavyosoma katika Matendo ya Mitume, kwa watu 1,000 walipopokea ubatizo siku ile ya Pentecost. Halafu tena na tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi huyu roho alivyomiminwa kwa wale wa Samaria katika Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 17, na katika wale Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya 1 mpaka ya 7. Kwa kweli huyu Roho wa Mungu ndiye aliyemiminwa ndani ya mioyo yetu. Mpendwa msikilizaji, nimesisitiza haya kwa sababu hata mimi nilipata shida. Nilikuwa natenganisha mambo, nikisikia Roho Mtakatifu nafikiri kama sasa ni kitu kingine kimekuja kutoka huko kikaingia. Kumbe ni ile roho yake Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikuwa anaipitisha kwa wanafunzi wake, na alipofikia mahali akaona hawatapata chochote mpaka msaidizi aje, ile roho ndiyo sasa imemiminwa kwetu. Na ni hakika kwamba hatuwezi kuwa Wakristo halisi bila kuirithi roho ya Yesu. Kama mpendwa msikilizaji, mtu ameamua kuwa Mkristo, na tuwe kweli wa Kristo halisi, yaani Kristo wengine. Na kuwa Kristo mwingine ni kule kuwa na fikra zake Kristo, kuwa na hisia zake Kristo, ile namna yetu ya kufikiri na namna yetu ya kujihisi, kauli zetu, maneno yetu, matendo yetu na maisha yetu yafanane kabisa na Yesu Kristo, kiasi kwamba hata mtu akitusikia au akituona au hata akiangalia maisha yetu atashangaa na kusema huyu ni mtu wa aina gani? Ya kweli, je, Tumerithi roho ya Yesu? Yaani tumerithi namna yake ya kufikiri, namna yake ya kujihisi, namna yake ya kunena na namna yake ya kuishi? Hilo tunapaswa tuliangalie kwa karibu kabisa. Mimi ningelipenda, mpendwa msikilizaji, kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kumpokea Roho Mtakatifu, huyu Roho wa Yesu Kristo. Bila kumpokea kama inavyotakiwa, hatuwezi hata kidogo kuwa Wakristo. Tutakuwa tu bora Wakristo, watu waliobatizwa, tunapita tu, tuite ni watu wa mkumbo, maisha yanaenda, hatujajitambua kabisa. Ningeliomba tusome kidogo na tusikilize kidogo hii habari ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu kama anavyotueleza Mtume Paulo. Mtume Paulo katika Matendo ya Mitume sura ile ya 19 aya ya kwanza mpaka ya 7. Hebu nisome halafu tuone jinsi ilivyo muhimu kutambua. Wakati Apolo, nasoma, wakati Apolo alipokuwa Korintho, Paulo alisafiri sehemu za bara, akafika Efeso, ambako aliwakuta wanafunzi kadhaa. Akauliza, "Je, mlipopata kuwa waumini, mlipokea Roho Mtakatifu?" Nao wakamjibu, "La, hata hatujasikia kwamba kuna Roho Mtakatifu." Na mimi ningelipenda niujiulize swali hili. Je, sisi ni waumini, ni Wakristo, tumempokea Roho Mtakatifu? Paulo alipojibiwa hivi, aliendelea kuwauliza, sasa mlipata ubatizo wa namna gani? Wakajibu, ubatizo wa Yohane. Naye Paulo akasema, ubatizo wa Yohane ulikuwa wa kuonesha kwamba watu wametubu. Yohane aliwaambia watu wamwamini yule ambaye alikuwa anakuja baada yake, yaani Yesu. Basi Paulo baada ya kusikia hayo, Paulo aliwauliza, je, mlibatizwa kwa jina la Bwana Yesu? Nao hawakuwa na la kujibu. Mwisho Paulo akawawekea mikono na Roho Mtakatifu akawashukia. Wakaanza kusema lugha ngeni na kutangaza ujumbe wa Mungu. Wote jumla walikuwa watu wapatao 12. Kwa somo hili, mpendwa msikilizaji, ni hakika kwamba huyu Roho wa Yesu asipomiminwa katika mioyo yetu, kwa kweli hakuna chochote. Sisi sio Wakristo halisi. Sasa labda mtaanza kuniuliza, inakuwaje basi? Mbona sisi tumebatizwa? Na ndilo swali ambalo wengi hujiuliza.
Mbona sisi tumebatizwa na tumepata sakramenti ya kipaimara? Inakuwaje basi kwamba kuna hilo la kupokea Roho Mtakatifu tena? Mpendwa msikilizaji, ni kweli kabisa, na hapa ningependa kusisitiza kwamba kwa ubatizo wetu sisi tumempokea Roho Mtakatifu, na si Roho Mtakatifu peke yake. Tulipobatizwa tumepokea neema ya utakaso, tukapokea fadhila za kimungu, imani, matumaini na mapendo, na zaidi fadhila zile za kimaadili zikatiwa nguvu kabisa katika roho yetu, na papo hapo sisi tukampokea Roho Mtakatifu na nafsi yetu ikawa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu asikudanganye. Hata tunapoongea sasa juu ya kuipokea hiyo Roho yake Yesu Kristo, tunataka kukazia kwamba je, tumepokubali, tumempokea na tumemruhusu atende kazi ndani yetu, au tunafikiri atatenda tu kama Waingereza wanavyosema automatically? Sio hivyo kwamba atatenda tu mradi amekuweko hapo. La kukumbuka ni hili kwamba kwa upendo wake Mwenyezi Mungu kila mtu amepewa uhuru, naye Mungu hataki kutushurutisha. Mwenyezi Mungu hataki kutushurutisha hata kidogo tupokee maneno yake. Yeye anatualika, anataka huu utashi wetu ambao ni huru uamue. Ni kama vile anavyosema katika maandiko matakatifu, naiweka njia hii mbele yako, hii inaenda uzimani na njia hii ingine inaenda kwenye upotovu, kwenye kifo. Wewe chagua uchukue ipi. Kwa hivi sisi tumempokea Roho Mtakatifu, yuko ndani yetu. Tumepokea mapaji ya Roho Mtakatifu yako naye huyu Roho wa Mungu, na karama zake ziko ndani yetu, lakini haziwezi kutenda kazi mpaka sisi wenyewe tuweze kuingia, na tukishaingia na kukubali ndipo zitatenda kazi. Pendwa msikilizaji, hatua zote tulizopita, hatua ile ya kwanza ya kumtambua, kumkiri na kumthamini Mungu, kuthamini kwamba Mungu ananipenda nilivyo, na kwamba anataka nijue hivyo, na kwamba anataka niitikie upendo wake, ni sharti kubwa sana la kuweza kumfungulia Roho Mtakatifu atende kazi ndani yetu. Na ya pili pia, Roho Mtakatifu ambaye tumempokea hatatenda kazi ndani yetu endapo hatujampokea Yesu Kristo kama yeye yule ambaye anatuweka huru. Endapo mtu anadumu siku zote katika dhambi zake, hataki kubadilika, hataki kuungama na wala hajishughulishi, hataki kujirekebisha kwenye tabia yake, hawezi kuruhusu ile roho ya Yesu iliyoko ndani yake kwa ubatizo ifanye kazi. Na kama mtu huyu hajafikia mahali pa kusamehe wengine, kusamehe watu wengine dhambi zao Na kukubali yeye mwenyewe asamehewe, yaani anabaki katika kisasi na nini, hamna lolote linaloweza kutendeka ndani yake. Na kama mtu huyu maisha yake yanaongozwa na nguvu za giza, ni uchawi, ni mambo ya ushirikina, ni mambo ya uganga wa kienyeji, ni mambo ya kupiga bao na matambiko na vitu kama hivi, haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili. Mtu huyu hawezi kumruhusu huyu Roho wa Yesu achape kazi ndani yake. Lakini atakapokuwa amemruhusu Roho Mtakatifu amfanye huru na dhambi zake, dhambi za wenzake na nguvu za giza, halafu na mwisho atakapokuwa ameondolewa ile hofu ya kifo, hizo hatua zote hizo amezipita na kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yake, hii kwamba asiwe na mabwana wengine wanaomtawala. Huyu anapofikia hatua hiyo, basi hapo ndipo itawezekana huyu Roho Mtakatifu tuliyempokea wakati wa ubatizo na kipaimara atende kazi ndani yetu. Na kama mtu amekubali kuwa mfuasi wake Yesu Kristo, yaani ameamua kwa kweli kumfuata Yesu, kuacha dhambi na kumsikiliza Yesu na kujifunza kutoka kwake Yesu. Sasa hatua hii ya tano inakamilika hapa, kwamba tumerithishwa, tumepewa urithi wa Roho yake Yesu Kristo. Ni wajibu wetu kuifuatilia zawadi hii, urithi huu. Tutaufuatilia namna gani? Mfano ambao napenda niutumie hapa ni hivi. Kama vile tulivyompokea Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, lakini mara nyingi hatuoni katika matendo yetu, katika fikra zetu, katika hisia zetu, katika kauli zetu, hatuoni chochote kinachofanyika ambacho kinaonesha kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Na hii inawezekana kuonekana kama Paulo alivyoona wale watu wa Efeso tulivyosoma sasa hivi. Maana aliwaangalia tu jinsi walivyo, akawaambia, hivi nyinyi mlishampokea Roho Mtakatifu? Ndio wakasema hata kujua hatujui. Inawezekana tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu, tumemrithi, lakini hatujui hazina yetu. Tuachane sasa na kukosa maarifa, tukaifuatilie hazina hii. Tuache kabisa ile hali ya kutojali, tujue, tufuate hazina hii. Tuanze ni kama wanavyosema na jinsi inavyoelezwa, kikombe cha chai au cha kahawa, ukijaza sukari hata vijiko 4 5 bila kukoroga, ukinywa unaona haina utamu. Ni bure kuongeza sukari, utaongeza mpaka itajaa juu. Inatosha kukoroga kidogo, kukoroga. Kwa hivi huyu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu, ili aweze kugusa kila sehemu ya mwili wetu, kila sehemu ya hisia zetu, kila sehemu ya fikra zetu, aguse kila sehemu ya utendaji wetu. Huyu Roho Mtakatifu aguse kila sehemu ya maisha yetu. Ni kukoroga, ndiyo hiyo maana yake. Tunaingia ndani na kuanza maisha mapya ambayo yameanzia hatua ya kwanza, hatua ya pili kama tulivyoeleza, hatua ya tatu, na sasa tuko Na hatua ya nne, na sasa tuko hatua ya tano. Hapa ndipo ambapo mpendwa msikilizaji, tunaambiwa kabisa na Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu kwamba tukimtumaini yeye na kumfuata yeye na kumwomba yeye, tutaweza kupata hiyo baraka. Tutaweza kuonja na kuitumia hazina yetu ambayo tumepewa na Yesu Kristo, yaani roho yake Kristo iliyoko ndani yetu, yaani fikra zake Kristo, hisia zake Kristo, kauli zake Kristo, hayo matendo yake Kristo, maisha yake Kristo, yote yataweza kutugusa na kutubadilisha. Ndio Roho wa Mungu aliyemo ndani yetu. Na tunaambiwa tuombe. Na nimejaribu kuangalia katika Biblia na katika habari njema, nikaangalia hata Injili zote, pale ambapo tunasisitizwa kuomba, ni Mtakatifu Luka peke yake ambaye amenigusa katika hili. Na katika Injili ya Luka, mpendwa msikilizaji, ambayo ndiyo inaitakamilisha kipindi chetu leo, Luka sura ya 11 aya ya 9 mpaka ya 13. Luka sura ya 11 aya ya 9 mpaka ya 13, tunasoma hivi. Anasema, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo tuombe. Mimi nasema tuombe, tuweze kuonja huo utamu, tuweze kuonja huo utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu, kwa sababu wengine wanasema mimi sionji chochote, sisikii chochote, kwani kuna nini la zaidi? Ni mradi nimekuwa Mkristo inatosha. Tunaambiwa tuonje, tuombe ili tuweze kumwonja Kristo ndani yetu. Tuonje utendaji wake Roho Mtakatifu ndani yetu. Na hivyo huyu Mtakatifu Luka anatuambia katika sura hiyo ya 11 aya ya 9 mpaka ya 13. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maana yeyote aombaye hupokea, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Mtoto akimwomba baba yake samaki, je, atampa nyoka badala ya samaki? Na kama akimwomba yai, je, atampa nge? Kama ninyi ingawa ni waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi, atawapa Roho Mtakatifu wale wanaomwomba. Ndiyo wewe na mimi. Singelipenda mpendwa msikilizaji, kipindi chetu kibaki katika nadharia. Ningelipenda tupende kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ningelipenda tusali na kuomba ili tupate kuongozwa naye. Na tunapoomba, hakika na imani tulionayo, Baba wa mbinguni atatupa Roho Mtakatifu. Na tumehakikishiwa katika neno lake hili, ikiwa sisi waovu kama tulivyo tunaweza kuwapa watoto wetu vitu vizuri, je, Baba yetu wa mbinguni ambao sisi ni watoto wake wapendwa, hataacha kutupa Roho Mtakatifu tunapomwomba? Na wengine watajiuliza, sasa huyu Roho Mtakatifu Mimi nimeomba nipate kazi, napata Roho Mtakatifu. Mimi nimeomba mtoto wangu apone, napata Roho Mtakatifu. Mimi naomba hiki. Sasa hiyo ni kitu gani? Wengine wanasema kwa haraka haraka bila kutambua kwamba Roho Mtakatifu ni upendo. Hii ndiyo roho yake Yesu Kristo, ni upendo. Kama vile Mtakatifu Paulo tena anasema katika barua yake kwa Roma sura ya 5 aya ya 5, upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Mimi nikuombe mpendwa msikilizaji, uwe na ari ya kuomba ili uongozwe na Roho Mtakatifu. Na kwa vile tayari Roho Mtakatifu amekwisha kupokelewa nawe, kinachobaki sasa kwa njia ya ubatizo na kipaimara, kinachobaki sasa ni kule kuichochea, na kama vile kukoroga ile sukari iliyomo ndani ya kikombe cha chai, ndio kule kumkoroga, kukoroga, yani kuhamasisha nafsi yetu iweze sasa kupenywa na nguvu na karama na uwezo wake Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na wa radio wa shirika Radio Mbiu ya Faraja mkoani Kagera, muda umetutupa mkono. Tutaendelea na kipindi kijacho, tutaendelea tutakapojadili hasa juu ya huu mmiminiko wa Roho Mtakatifu wenyewe. Ndiyo hatua ya sita, maana hapo katika sala na kujiweka mbele yake Mungu Mwenyezi Mungu, tukiwa na wenzetu, tunapoweka nafsi yetu yote na kila kitu tulicho nacho na nafsi yetu tukaiweka mbele yake Mwenyezi Mungu, hapo ndipo katika maombi yetu huyu Mungu Baba anamimina Roho Mtakatifu ndani yetu, yaani anachochea ule urithi tulioupata tuweze kuonja matunda yake. Ni hatua ya kuchochea mapaji na karama ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Kama mtu unataka kuona hilo na kuonja hilo, uingie katika maombi kumwomba Roho wa Mungu, yeye akuangaze na akuongoze. Huyu Roho muumbaji, Roho mtakasa na Roho ambaye anatugusa ili tuwe na upendo usio na unafiki ndani yetu, ndiye Kristo. Na hatua hiyo ya sita itatuingiza zaidi katika mchakato huu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nikikuaga ni mimi Askofu Mkuu Mstaafu Josephat Lebulu wa Arusha. Naomba Mwenyezi Mungu akubariki. Na sasa narudisha yote studio kwa ajili ya vipindi vingine vinavyoendelea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba Askofu Mkuu Mstaafu, ni kushukuru sana kwa mafundisho haya mazuri ambayo umetupatia kwa siku ya leo, na nikutakia wakati ulio mwema.
Asante, na wewe pia nikutakie kila laheri na utume mwema.
Asante baba.